Kitangaza moja kwa moja kutoka mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM. Tayari kwa upande wa muda imetimia saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Zawadi Bashemela na kwanza ni muhutasari wake. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amewaomba viongozi wa kuteuliwa na kuchaguliwa kutimiza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Halmashauri ya wilaya Muleba mkoani Kagera imewaomba wadau wa maendeleo kushirikiana kutoa mitaji na vitendea kazi kwa wafugaji ili kusaidia kufuga kisasa. Na jeshi la polisi katika mji wa Kindu mkoa wa Maniema mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linawashikilia watu 24 kwa tuhuma za vitendo vya uhalifu na wizi wa kutumia silaha. Habari kamili. Dodoma. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ameomba viongozi wa kuteuliwa na kuchaguliwa kutimiza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo inayoongoza nafasi husika ili kuleta maendeleo kwa wananchi kwa ustawi wa taifa. Mchengerwa ametoa wito huo wakati akijibu hoja na ushauri wa wabunge alipokuwa akichangia mjadala wa mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa na mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Amesema ni vyema viongozi hao wakaheshimiana katika nyakati zote za utendaji wao wa kazi, hasa wanapowahudumia Watanzania kama inavyosisitizwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Muleba. Halmashauri ya wilaya ya Muleba mkoani Kagera imewaomba wadau wa maendeleo kushirikiana kutoa mitaji na vitendea kazi kwa wafugaji ili kusaidia kufuga kisasa na kuondokana na changamoto ya ufugaji wa mazoea ambao hauna tija. Afisa mifugo wa wilaya ya Muleba Dr. Joyce Kombe amesema kuwa bado jamii ya wafugaji inafanya shughuli zao kwa mazoea na kusababisha migogoro ya wakulima na wafugaji kutokana na kutokuwa na mitaji kwa ajili ya kununua vifaa vya kufugia kisasa. Aidha, Dr. Kombe amesema ofisi yake haina wataalamu wa kutosha kuwafikia wafugaji wote kwa ajili ya kutoa elimu kutokana na kuwa na maafisa mifugo 23 katika kata 43 zilizopo wilayani humo, ambapo ameomba wadau kushirikiana kuondoa changamoto hiyo.
Kwa hiyo kwenye mashirika mbalimbali wakitusaidia kutoa elimu kwa wananchi wetu, hususan wakina mama au wakina dada kuhusiana na swala zima la ufugaji, inakuwa ni nzuri zaidi, angalau inamfanya hata mtu aweze kupata moyo hata wa kufuga, kwamba sio kwamba nikifuga lazima nipate hasara, kumbe naweza nikatumia njia fulani ili niweze kufanikiwa bila kupata hasara ya vifo au na magonjwa mbalimbali. Kingine ningependa tu kushauri kama ni wadau, basi waweze kutoa msaada mbalimbali, maana waweze kusapoti wale ambao wana utayari wa kuinua kipato chao kwa njia ya ufugaji, basi waweze kusaidia kwenye masuala ya kifedha kama mikopo mbalimbali na mambo mengine.
Mwakilishi kutoka taasisi ya kuhamasisha vijana kwenye sekta za kiuchumi na kiafya Shujaa, Bwana Lucky Komba, amesema wameanzisha mpango maalum wa kuwaelimisha watoto wa kike jinsi ya kujihusisha na kilimo na ufugaji wa kisasa ambao utasaidia kujikwamua kiuchumi na kuondokana na hali ya utegemezi kwenye jamii. Tabora. Wakala wa nishati vijijini REA kanda ya Magharibi unatekeleza mradi wa shilingi bilioni 19 wa kusambaza umeme katika vitongoji 180 utakaonufaisha kaya 5940 mkoani Tabora. Msimamizi wa miradi ya REA katika kanda hiyo Mhandisi Robert Dule ameeleza hayo jana mkoani Tabora wakati wa kumtambulisha mkandarasi aliyeshinda zabuni ya kutekeleza mradi huo, kampuni ya Sinotech Company Limited kutoka nchini China. Mhandisi Dule amesema mradi huo unatekelezwa ndani ya majimbo yote 12 ya mkoa wa Tabora na kwamba utafanyika kwa miaka miwili hadi mwezi Agosti mwaka 2026 ambapo kila jimbo vitongoji 15 vitanufaika. Amefafanua kuwa Hadi sasa vitongoji vilivyosambaziwa umeme ni vitongoji 1323 kati ya vitongoji 3749 na kwamba vitongoji vitakavyosalia vitasambaziwa umeme kulingana na upatikanaji wa fedha. Mkuu wa mkoa wa Tabora Paulo Chacha amemwelekeza mkandarasi aliyeshinda zabuni ya kutekeleza mradi huo kuhakikisha anakamilisha kazi hiyo kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Karagwe. Wafanyabiashara wilayani Karagwe mkoani Kagera wameiomba Mamlaka ya Mapato Tanzania kuandaa utaratibu wa ulipaji kodi kwa wafanyabiashara kwa mfumo wa Kiswahili ili kuondoa sintofahamu ya mahesabu kwa wafanyabiashara hao. Mwenyekiti wa wafanyabiashara hao Bwana Livingstone Nestori ameeleza hayo kupitia baraza la wafanyabiashara lililofanyika mjini Kayanga na kwamba mahesabu ambayo yamekuwa yakitolewa kwa wafanyabiashara kwa mfumo wa Kiingereza huleta hofu kwao kwamba huenda wameongezewa kiwango cha pesa. Bwana Nestori amesema wafanyabiashara walio wengi hawajui lugha ya Kiingereza, hivyo hupata changamoto wanapoletewa mahesabu yanayotakiwa kulipwa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Sasa akipeleka kule, ninaitwa mimi sasa ambaye sijui kwenda kuzitetea zile hesabu, na zile hesabu zimetengenezwa kwa lugha ya Kiingereza na mimi ni Mswahili. Ndio maana tumesema katika taarifa yetu kwamba inaleta hata stress kwa mfanyabiashara. Unakuta mfanyabiashara pressure zimepanda, anachoambiwa akijui, hesabu zenyewe hazijui, hela anayoambiwa kulipa ajui imetokea wapi. Kwa kweli inakuwa shida. Kwa hiyo tuombe kwamba hata kama hizi hesabu zinaandaliwa na watu wengine wa kimataifa, kwa kweli sisi ni Watanzania, tuangaliwe kwa undani zaidi na tulione hili swala kwamba linaleta shida kwa wafanyabiashara.
Kwa upande wake, meneja wa TRA wilaya Karagwe Bwana William Mnenei amesema mfumo huo umewekwa na serikali, na huku mkuu wa wilaya ya Karagwe Bwana Julius Laizer akiahidi maombi hayo kuyafanyia kazi katika mamlaka husika. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Kinshasa. Jeshi la polisi katika mji wa Kindu mkoa wa Maniema mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linawashikilia watu 10 kwa tuhuma za vitendo vya uhalifu na wizi wa kutumia silaha. Msemaji wa jeshi la polisi katika mji wa Kindu, Kapteni Michael Lubunda, amesema watuhumiwa hao wamekamatwa katika msako uliofanywa na jeshi la polisi katika kata za mji huo. Kapteni Lubunda amesema katika msako huo polisi wamekamata silaha 8 aina ya AK-47 ambazo zilikuwa zikitumiwa na watuhumiwa hao kufanya uporaji, utekaji nyara na kufanya mauaji dhidi ya wananchi. Aidha, amesema kuwa watuhumiwa hao watafikishwa kwenye mahakama kuu ya kijeshi ili kujibu mashtaka yao na kuwataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na kuahidi kuwa msako huo utaendelea. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani amewatolea mwito wa Marekani kupunguza joto la kisiasa na kumaliza tofauti za wakati wa uchaguzi ambao umempa ushindi mwanasiasa wa Republican na rais wa zamani Donald Trump. Kwenye hotuba yake aliyoitoa kwenye viunga vya ikulu ya White House siku mbili tangu kumalizika uchaguzi, Biden amewahimiza Wamarekani kuwa na mshikamano bila kujali upande walioupigia kura katika uchaguzi wa Novemba 5. Biden ametumia hotuba hiyo pia kuwarai wanachama wa chama chake cha Democratic kutokata tamaa baada ya mgombea wao Kamala Harris kupoteza kinyang'anyiro cha urais. Kuhusu mipango ya kukabidhi madaraka kwa utawala mpya wa Trump, Biden ameahidi mchakato huo utafanyika kwa njia ya amani na desturi zilizozoeleka nchini humo. Kiongozi huyo pia amemkaribisha rais mteule Trump kwa mazungumzo kwenye ikulu ya White House, utamaduni uliozoeleka kati ya rais anayeondoka na yule anayejiandaa kuingia madarakani. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhutasari wake. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amewaomba viongozi wa kuteuliwa na kuchaguliwa kutimiza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Halmashauri ya wilaya Muleba mkoani Kagera Imewaomba wadau wa maendeleo kushirikiana kutoa mitaji na vitendea kazi kwa wafugaji ili kusaidia kufuga kisasa. Na jeshi la polisi katika mji wa Kindu, mkoa wa Maniema, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, linawashikilia watu 24 kwa tuhuma za vitendo vya uhalifu na wizi wa kutumia silaha. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV, na saa 10 alasiri utaletewa makala ya Duru Zetu Alasiri kupitia Mseto Leo.